Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Karima Story.
Yep.
E bwana, mkunaji limemkuta Pele. Unajua hilo?
Yeah.
Eh?
Kwa story aga hataki kupitwa na vitu ambavyo kidogo ni trending story. Yuko vizuri.
E bwana, Karima Story baada ya kumuona RAYVANNY ameweza kuthibitisha kwa umma kwamba bwana yeye na Paula ni mapenzi ya moto.
Yep.
Yeye na Paula bwana, mapenzi hayafichiki tena kwao, mapenzi ni hadharani. Kwa kuposti picha kwenye akaunti yake Instagram akiwa yeye pamoja na Paula, au sio?
Yep, kweli.
Na washakunako akasema, oh bwana, huyo sio Paula sijui nini. Wambea wakaenda kuleta picha ya Paula, au sio?
Yeah.
Hapa Karima Story bwana amekuja kuposti.
Okay.
So unajua tena Karima Story waga ni mtu ambaye kwanza hakakubali haka katoto kwa sababu kaliweza kumsingizia bosi wake Hamisa Mobeto kwamba bwana Hamisa ndo aliyenipeleka wapi?
Ambayo ni Hamisa Mobeto.
Aliyenipeleka kwa RAYVANNY.
Yep.
Na Karima Story alikuwa anatetea sana, akasema kwamba katoto ni kaongo, yani katoto ni kajinga kenyewe, kaisha shindikana toka long time. Katoto kenyewe mama yake kila siku tulikuwa tunamwambia malezi ambayo anatoa kwa mtoto hayafai, alafu leo anakuja kusema eti Hamisa ndo kampeleka kwa RAYVANNY, uongo sijui na unajua zile.
Yeah.
Kwa alizungumza mengi Karima Story kumtetea Hamisa Mobeto.
Hamisa Mobeto. Sure.
Sasa kama leo hivi amepatikana RAYVANNY akiwa na mtoto manake Karima Story hawezi kuacha kuzungumza. Amekuja hapa na kusema kwamba kwa hiyo mtoto ameamua zame kabisa kwenye penzi la msanii.
Moja kwa moja.
Anasema haya bwana, sisi ni watazamaji tu. Nasemaje? Vina muda basi wataachana tu.
Wale wachawi wa Insta, maneno wanakuambia, wakiongea neno lazima liwe, wakiongea kitu lazima kiwe, kwamba wataachana, hawatadumu. Watu wana mambo.
Huyu hapa Karima Story akaendelea kwa kusema kwamba na akiachwa asije Insta kutulilia, maana Paula kashobokea mapenzi mwenyewe. Kwa maana yake Karima Story anaungana na Rayvanny kusema kwamba we binti usizani na umepata, usizani na umependwa, humjui, utakufa kwa kulia.
Umepata mwanaume. Ipo siku utakuja umizwe na utatukumbuka sisi madada zako.
Huyu hapa anasema kwamba kiki ili azima nyimbo ya Ibra hana lolote. Kwa sasa kwamba wabongo tushafanya yetu bwana, wapelelezi wa kimataifa. Kwa sasa kwamba mtoto kapagawa sana, sijui anapewa nini jamani kwa chui. Kwa sasa kwamba mtoto nasemaje huyo mtoto amesha kubuaishwa. Umeelewa? Yani mtoto ameshafanywa mkubwa.
Kwa mkubwa amekubwa issue.
Ndo mtoto kashakubuaishwa tayari, kwamba mtoto kashafanywa mkubwa tayari, na asishangae akawa anapita njia zote bila kukwama. Jamani, mwingine sasa kwamba mtoto huyu, kwamba sio mtoto huyu ni mtu mzima mwenzetu jamani. Kwa sasa kwamba chombo ya WCB namba, kwamba chombo ya WCB mambo ni hoti, chui fanya mpango mtoto aanze kutema mate.
Mimba.
Mimba.
Inawezekana hilo swala lenyewe kama wenyewe wako tayari kufanya hicho kitu, kupata mtoto. Ile waga haichelewi, lakini kama wenyewe washakubaliana kwamba sisi tusipate mtoto, kidogo itachukua muda.
Huyu hapa anasema kwamba si tunataka mtoto bwana ateme mate. Umeongeza kwamba ayeye. Huyu mwingine akaja akasema kwamba kaa, kwa hiyo shule ndio basi kabisa, nitolee hapa.
Hatusomi tena. Sisi hatuna shida. Kikubwa ni pesa.
Mwingine akasema kwamba kwani Sadara anasemaje jamani? Unasema kwamba vijana pesa kwamba vijana pesa itafutwe. Anasema mimi nampenda Paula ila matajiri ndio washajiweka hapo. Utafanyaje tena?
Kwa anatusii vijana, pesa itafutwe, kwa sababu unajikuta unachokipenda ukipata kwa sababu ya pesa.
Pesa itafutwe. Pesa.
Sio kwamba na ustaa pia.
Mimi nadhani ya kuna mwingine ambaye hata kama ukiwa na pesa lakini huna jina, anakuwa anasema hamna kitu hapa.
Yeah. Kwa kuna mtu mwingine hapo unakuta ni mke wa tajiri, lakini huyo tajiri hajulikani. Anatamani kuwa na mtu ambaye ni maarufu. Anasema, yani hapa ningempata hata Alikiba hivi nikawa naye au nani. Yani anataka tu kwamba naye ajulikane kwamba Tanzania yupo. Kwa hiyo unakuta kwake ana kila kitu, ana pesa, anakula vizuri nini, kila kitu anavaa vizuri nini, lakini bado anataka ile kujulikana. Sometimes pesa unaweza kuwa nao lakini ukashindwa kumpata mwanamke unayemtaka. Yeye anataka maarufu.
Huyu hapa akasema kwamba tulikwambia Hukutaka kusikiliza. Yule lazima angekuacha, maana huwezi kumpa maisha mazuri. Hata hivyo, hata huyo Rayvanny wataachana pia. Anasema atapata wengine zaidi yake, bado Diamond tu kupita hapo.
Jamani. Kwa hiyo na Mondi naye wanahisisa za kapita hapo.
Anasema kwamba kijana anywe maziwa, kijana anywe maziwa yaliyotiwa chumvi ili apunguze complain, kwa sababu analalamika sana kwamba Paula alikuwa anampenda, lakini ndo hivyo kashapendwa na Rayvanny.
Au alikuwa ni mshikaji, au alikuwa ni mtu wake.
Hapana bwana. Kwa sababu kwamba Mbeya ameshamjua tayari da. Kwa sababu kwamba wataachana tu, na wapa miezi 3.
Mitatu. Kwa mpaka mwezi wa 8 kitu kimeshanuka.
Sasa kwamba Wambea nyie, mimi nilijua tu, ngoja Wambea wafanye kazi yao. Kwa sababu kwamba sura tumemletea kwa meza. Okay, kwamba sura tumemletea Kwa sababu Rayvanny yes alituficha sura, so tumemletea kwa meza.
kwa meza. Picha ni hiyo.
Mwingine anasema kwamba katoa ngoma huko inamuhusu dada Vani bwana. Mwingine anasema kwamba ila naro jamani, hapa kidogo ameandika matusi. Kwa sababu kwamba Faima mtoto wa Tanga OG, utaambia watu nini tena jamani?
Yeye kasha move, unajua kizee Juma alizoandika, kuanzia leo naomba uniache mimi na mwanangu. Kuanzia leo naomba uniache mimi na mwanangu. Kwa maana yake yule inaonyesha kabisa kwamba Rayvanny bado kidogo alikuwa na bado anafuatafuata, sasa akapiga onyo. Kuanzia leo endelea na hiyo familia yako mpya na mimi uniache mimi na mwanangu. Kwa hiyo Rayvanny asili kule hana chake.
Yuko serious kweli?
Mwanamke akiongea akishafunga mkataba amefunga.
Hataki hata matumizi.
Yeah, matumizi ya mtoto ile sipo kisheria, usipotoa pesa sasa anaenda kushtaki. Kwa maana yake lazima utoe mwenyewe. Na kisha ukienda kushtaki anaweza ukawa unatoa hela kila mwezi tena sasa kwa kupelekeshwa. Kwa niende mahakamani unatuma tena pesa.
Huyu anasema kwamba weki mbaumbau tulia, wenzako anakula maisha. Kwa sababu kwamba haki nilikuwa nasubiri Kalima Story tu hapa. Kwa sababu kwamba mnajitahidi kwa kusaka habari du. Kwa sababu kwamba sema kimeumana. Kwa sababu kwamba hawa wanataka kuzima nyimbo ya Ibra na sisi hatupo tayari. Huyu mwingine anasema kwamba wataachana tu. Huyu mwingine anasema kwamba naona umepata na muhaho bwana, sababu bosi wako alikuwa anamtaka pia.
Bosi wake mwana nani? Harmonize.
Ali Harmonize inaonekana.
Harmonize, Kwa maana yake ameumia.
Sasa kwamba ulitaka uzame kwenye mahusiano wewe. Bwana, hayo ni baadhi ya maoni ya watu. Anasema kwamba kweli wa Mbeya sio watu. Nimeshamjua tayari kwamba huyo ni Paula. Dada Kalima Story wewe ni kiboko. Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.